Shetani wa Yanga, habari yako?
Mambo poa kabisa.
Umekuja na chapati leo.
Hili ni kombe la Simba na Azam ndio wanalogombania.
Kombe lao.
Kombe lao William wa Simba aje alibebe na Mediali. Wase kombe zuri naliona. Nimeliweka rangi ya njano makusudi yani.
Shetani, mnakwenda kucheza na Azam FC ambao katika michezo mitano iliyopita mmeonekana kuwafunga mara nyingi zaidi. Hili pengine kwako alikutishi na kuona huenda Azam wakataka kufanya kitu, wakataka kuonyesha kitu siku ya leo.
Ni kweli Azam ana wachezaji 11 naye anataka matukio, wachezaji wako 11 wana miguuni wanaume. Na wamesajili kikweli, wametupa pala pesa. Ila sasa Azam angalia anacheza na nani? Angalia pale kuna Yao Kwasi, kuna Ucho, pale kuna Baka na Diara, ukuta wa Taifa Star. Unavyoongea Yanga kubwa, ina maana kama Azam aende tu akamilishe nini ratiba yake ya kucheza mzunguko wa kwanza. Leo lazima Azam afungwe, na najua kwamba tunaenda kufunga. Timu haina hata washabiki, haina hata nguvu. Leo Azam anapigwa goli 5. Kipindi cha kwanza 2, kipindi cha pili 3, anabomolewa goli 5. Ndugu mwandishi wa habari, hii ndio Yanga tunaoipenda, Yanga ya kimataifa. Sisi tumeisajili Yanga kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Hii ni Yanga kubwa. Leo Azam hapa kwake anapigwa goli 5. Feitoto mguu wake kama ananipa urakajala umeshatepeta tepeta hivi. Hamna kitu pale kwa Feitoto.
Hizo goli 5 ambazo unazizungumzia Shetani, sasa hivi wananchi mnaonekana kama mnara umeshuka, mmekuwa mkipata ushindi wa magoli machache sana.
No, najua Gamondi na injinia wamekaa wamesema jamani, ligi ya ndani tusicheze kwa kujimaliza.
Gamondi.
Kwamba tukipata moja wacheze kwa kurelax. Sisi tunataka kule kafu. Kwa hiyo na maana haya magoli tunayoyafunga tumeamua sisi. Sasa huyo Azam hela hele kitamtokea puani. Leo anapigwa goli 5, tunamwaibisha kwake na mzunguko wa pili 5. Leo lazima Feitoto leo hata nifunga. Naweka hadi.
Feitoto hata kufunga.
Hata nifunga Feitoto. Na ndio Na Feitoto pale ajua kwamba na ukuta wa Baka atakabwa.
Nini hasa ambacho kinakuaminisha? Alifunga lakini katika mchezo
Nakwambia alikuwa bahati mbaya. Afungi leo hataonekana, hata kuonekana. Katepeta yule leo hataonekana. Sisi sio koro. Sisi tuna wachezaji pale kati, unajua kuna nani? Mtu anakula mbuzi wa mbili ya pilau sani pale anakula mbuzi mzima.
nani wanakula
Mtu kutoka Uganda unamjua? Rasta zake ni sawa na mshahara wa Shabalala. Huyo hapa Haucho. Pale nakwambia Fei pale apiti. Kule kuna Baka, kuna Jou. Hapa kuna na Mawinga, kuna mtu mmoja ni mrefu kuliko mwendo kasi, Boka. Alafu unakuja kulinganisha na nani? Leo Azam anafungwa. Feitoto, timu yako leo inafungwa na unifungi. Leo Simba ikinifunga, naomba shabiki wa Simba leo anitie mwizi.
Wakuitie?
Narudia tena. Makolo ambao mnasema leo nafungwa, tukisuru au tukafungwa au sare.
Kipata hata sare
Naona mashabiki wa Simba wataponiona duniani wanitie mwizi, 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 baba Rabiati, mwizi, mwizi, mwizi.
Wa Yanga au Azam ambao wanawazungumzia
wanitie mwizi. William aje na tofali wanipige mpaka waniue mbele ya Pamela, waniue mbele ya mama yangu na serikali yetu tukufu. Hilo swala isingilie kabisa. Naomba hivi mashabiki wa Simba leo Azam akinifunga munitie mwizi, mtaponiona muniue kabisa. Leo. Wanitie mwizi. Leo Azam anakufa goli 5.
Azam wanaonekana pia nao wamejipanga na uteja ule wanataka kuufuta. Ukiangalia the way ambavyo Azam FC wamekuwa wakiendea mechi hii, wanaitaka sana mechi.
Kila mtu aga anajipanga, hata wewe ukitaka kuoa unajipanga, lakini yote yakimishika. Ulikuwa unataka kununua kilo 100 unanunua kilo 30. Azam kajipanga, ataingiza kikosi 11, atavaa jezi nzuri, atapanga, refa atapiga filimbi. Je, Azam ajue anakutana na nani? Anakutana na timu ya injinia, timu kubwa ya Afrika, timu baba, timu ambayo sasa hivi Afrika inaogopeka. Azam haya haijulikani kokote, ina washabiki 15 tu duniani. Sasa hiyo ni timu. Feitoto mwenyewe sasa hivi katepeta tepeta kama Paula Kajala. Hakuna kitu. Hapa leo tunampiga goli 5. Hii ndo Yanga, Yanga ya kimataifa, Yanga kubwa.
Na kwa namna yote unaiona nafasi ya mchezaji wenu ambaye alitoka Azam FC Prince Dube kuweza kufurukuta siku ya leo, manake akaunti yake mabao bado.
Dube ni mtu ambaye sasa hivi kafungwa. Dube anakosea magoli mengi. Inabidi sasa hivi tumpeleke kwa Mwamposa akaombewe, kafungwa kwa Mwamposa ndo kila kitu. Narudieni tena, Dube anapata chance ya fungi. Sasa hivi game yote tumemwachia Pacome Zouzoua. Huyo ndo tunomkubali na Chama na Mzize. Huyu Dube kashafungwa. Huyu Dube inabidi aombewe kwa Mwamposa. Ila Pacome, Mzize na Chama wale ndo watoto tuongozea timu. Leo ndo wataofunga.
Kushukuru sana.
Na mimi nashukuru.